You ordered.
Yes.
You ordered. Do you know that according to our contract, only 1 month left? Do you know that?
Yes.
You know that?
Yes, I know.
Now, you use that 1 month to order a machinery from China. When is it going to be here?
Is by
And 25th or end of the month, this month.
End of this month.
Yes, end of this month.
Yes.
It's on.
The time when we complete our contract, you bring a machine. Are you playing with us?
No, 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 we don't play.
Why are you playing with us?
We never play the games.
You know, let me tell you, we Tanzanians and Chinese, we have a long time friendship.
Mm. Yeah.
You are distracting our friendship. Do you know that? Eh? You want to destroy it?
No, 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 no.
No, we don't want to.
Should I tell the bosses that you want to destroy our friendship?
No.
No, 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 my friend.
Why are you doing this to us? You have your money with us? You have our money?
Yeah, yeah.
We have our money.
Yeah, yeah.
Why are you laughing? Why are you relaxing? Why you are not stressful? You have our money. Why? I always pass here on Saturday. I always pass here on Sunday. No one is working here. Do you know that Dar es Salaam now is with the highest traffic jam? Do you know that?
Yeah.
You know you are one among the reasons. Do you know that?
Yeah.
Now, why are you relaxing? You have our money. You are out of time. You don't want to work properly. Why are you relaxing? So, look, tell your bosses to come right here before end of this month.
Mm. Mm-hmm.
And I will write to the Honorable Minister of Foreign Affairs to make a diplomatic channel as well, to make sure that your bosses are here before end of this month.
Mm-hmm.
And I tell you, I will, if I am a minister of works of Tanzania and you want any other job, I will not recommend you.
Mm-hmm. Okay.
You cannot do it.
Okay.
Yes, I will not recommend you. You have all the money. You have everything. You do not have enough staffs. You do not have enough machineries. You do not perform well. Poor performance. Namshauri wewe pia kazi imekushinda. Yes, kazi imekushinda. Tulikuwa tumalize lini na hawa?
Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu.
Mwaka gani? Mwaka huu. Maana yake sema mwezi ujao tunatakiwa tuwe tumemalizana nao.
Mwezi ujao. Kweli.
Mzee, tunawadai pesa hawa. Sikiliza, kwa nini hawafanyi kazi yetu? Wanalala usingizi. Watu humu ukipita muda wote pamelala, site imelala. Traffic jam kubwa. Ukitoka Tegeta ukiwa unakuja kote pamechimbwa. Wamefanya extension ya barabara, wamezuia kila mahala. Dar es Salaam hiyo ya kutokea huko haipitiki. Watu wote wanakimbilia barabara ya Mbezi chini kwa sababu barabara hii haipitiki. Wamezuia kila mahala na hawafanyi kazi yenyewe, hawafanyi. Sio hawa tu, hawa wanaishia wapi? Hawa wanaishia hapa Mwenge.
Washa Mwenge, yeah.
Kuna wale wa kule na wafuata, na ninyi hamtushauri, mmekaa mmerelax, na wenyewe wanatuona sisi kama labda sijui ni shamba la bibi. We are not shamba la bibi. You know, it is not a place to do you maybe shamba la bibi ni nini kwa kizungu?
It's just nobody's property.
Ah, it's like a nobody's property. We are not of that type. We are not of that type. When we decided to have this project, we knew what we want. And you are letting us down. China Geo. China Geo, a state-owned company. Why are you doing this to us? So, no country representative, no quality assurance manager, No work supervisor. You are just going as you want. This is not proper. We cannot allow that. No way. And look, my brothers, if you do not tell your bosses to come right here in Tanzania, I will do something very, very, very harmful. I will not allow that. You people, you will be in trouble. Okay?
Okay.
Mheshimiwa Waziri, watu wangetaka kujua kwa faida ya wataangalia kwenye televisheni, nini ulichobaini katika ziara yako kutoka pale barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuja barabara mpaka Morocco mpaka Mwenge ambayo ni Sam Nujoma?
Yes. Asante sana.
Na kwa kuongezea, na kiasi gani kimewekwa hapa?
Asante sana. La kwanza ni uzembe wa hali ya juu wa wakandarasi. Kampuni inaitwa China Geo, ambao hawa wanafanya kazi yetu ya kujenga barabara hii ya mwendokasi kutoka Maktaba kuja Mwenge kupitia Morocco na kuingia Ubungo mpaka Sam Nujoma. Hawa huu mradi tumewapa mwaka 2023 na walipaswa wawe wamemaliza mwezi wa 4, huu mwezi unaofuata wawe wamemaliza. Hata mtu asiyekuwa fundi au mhandisi kwa macho yake anaona kwamba hii kazi kwa muda huo haiwezi kuwa tayari imekamilika. Ndio kwanza wako 23%. Hakuna muujiza wowote utakaotokea hapa ndani ya muda huu wa mwezi mmoja, masiku haya 20 na wakamilishe kazi hii. Ukweli ni kwamba wanadhani wanatuchezea sisi. Nimewaambia kwa sababu hawa ni vibarua tu. Nataka viongozi wao waje hapa, na kama viongozi wao hawajaja hapa, tutachukua hatua kali sana kwao, ili wale viongozi kule wapate taarifa. Lakini na mimi ninawasiliana na waziri wa mambo ya nje pia, ili tufuate zile diplomatic channels pia vile vile, ili hawa au mabosi wao kabla ya mwisho wa mwezi wa 3 lazima wawe wamefika hapa. Kwa nini? Hizi kazi zinazoendelea zingelikuwa zimekamilika, zingelitusaidia sana kupunguza hata mavurugu ya foleni haya yanayoendelea. Lakini tumechimba kila mahala kwa matarajio ya kutengeneza kilicho bora kwa ajili ya taifa letu. Hawa hawatudai senti 10 nyekundu sisi. Sisi tunawadai hawa. Wamerelax. Ukipita humu Jumamosi, ukipita humu Jumapili, ukipita humu Jumatatu saa 12 jioni, humkuti mfanyakazi hata mmoja. Hawana mashine za kutosha. Hawa hawana mashine za kutosha, hawana wafanyakazi wa kutosha. Mimi sina muda wa kulalamika. Mimi nina muda wa kuwasukuma kuhakikisha wanafanya, na wasipofanya tutachukua hatua kali dhidi yao. Hatua ya kwanza, hatutawa recommend kwa ajili ya kazi nyingine yoyote katika nchi hii yoyote, kwa sababu wanalalamika kwamba hii ni kazi inayofanyika katikati ya mji. Nimewauliza kule, hamkujua wakati mnaomba kwamba hii kazi inafanyika katikati ya mji? Ukitazama unaona ni mambo ya kutuona kama sisi hatujielewi hivi. Sisi sio watu kwamba hatujielewi, ni watu tunajielewa, ni watu tunajua tunachokitaka. Sasa kwa kuwa wao ni vibarua, nimewaita wakubwa wao waje. Hawatudai senti 10 nyekundu, sisi tunawadai wao. Nataka wafanye kazi usiku na mchana, watulipe deni tunalowadai.
Labda kwa kipindi hichi ambacho kimebaki takriban mwezi mmoja wataweza kukamilisha au ni?
Sasa ndo hao mabosi wao watakuja kujibu jambo hilo, kwamba kwa nini hawana machinery za kutosha, kwamba kwa nini hakuna wafanyakazi wa kutosha, kwamba kwa nini hawafanyi kazi usiku na mchana, kwamba kwa nini wanatuchezea.
Mheshimiwa.
Waziri, wamelipwa kiasi gani mpaka
Hebu leta ile figure.
Zaidi ya bilioni 36.
Mpaka sasa tumeshawalipa bilioni 36 Tanzania shillings. Na hizo hela wanalipwa zinakwenda kule headquarter kwao huko, hawazirudishi huku. Hivi sasa hivi, show me where are the materials for a construction. Where are your materials?
In the camp.
In the camp? Are you going to show me there?
Yeah. Yeah.
The cement, where are the cement?
Yes.
Yes.
Are there cement?
Yes.
Yeah.
Are there cement? Are you sure?
Yes.
Yes.
Yeah, I'm sure.
Okay, we will see.
Yeah.
Okay.
But if you have cement, why don't you do this from here up to Morocco, up to Posta? Why don't you do this? You only put vitambaa and after that you relax. Why don't you do this? Why don't you do concrete all the way? Why?
We do it a portion by portion from that place, yeah.
Portion by portion. Can you show me where you bring a concrete? Where?
Concrete is there in front.
Where did you do a concrete? Where? How many meters?
More than one kilometer.
1
More than 1 kilometers.
kilometer. How many kilometers you have here?
Yes, yes. We have a 13.5, yeah.
So 1 kilometer against 13 kilometers, and you left 1 month.
Mm-hmm.
Is that okay with you?
No, it's not okay.
If it was your job, could you allow that?
No. Mm-hmm. No, nobody can allow it.
Nobody can allow that.
Yeah, yeah.
Only we Tanzanians will allow that.
No, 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 not like that.
Is that what you mean?
Not like that. No, not like that.
Eh?
No.
Now tell your bosses, I want to see them here, not you.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Okay?
Okay.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.